Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Matumaini yangu ni kwamba uko poa. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa. Hii hapa bwana ni update ambayo inahusiana na tukio ambalo limetokea pale jana maeneo ya uwanja wa Uhuru, ule uwanja wa zamani, shamba la bibi, uwanja wa zamani wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa kuna show ya Tumewasha na Tigo, Wasafi Tumewasha na Tigo ambayo ilifanyika jana. Na katika show hiyo bwana ni kwamba kuna vitu vingi sana vimetokea na nitakuletea update ya kila kitu kilichotokea. Ni kwamba mambo ni mengi sana yaliyotokea na ni mambo ya kushangaza kidogo, so kuwa karibu na channel yetu. Lakini moja kati ya vitu hivyo ambavyo nimeamua kuanza nalo ni kuhusiana na issue nzima ya ajali ambayo imemkuta pale RAY VANNY. Ni kwamba RAY VANNY bwana alipanda jukwaani, ni kwamba ilikuwa ni show moja kali sana, alianza vizuri mno, vibe lilikuwa liko la hali ya juu, na kitu ambacho kimetokea bwana kwa bahati mbaya ni kwamba alikuwa akiperform. Tunafahamu kabisa kwamba RAY VANNY ameperform nyimbo nyingi sana na Baba Levo pia alikuwepo, aliperform karibuni mara tatu hivi siku ya jana, ambapo aliperform kama yeye and then baadaye akarudi tena kwa ajili ya kuperform na RAY VANNY hit song yao ambayo inakwenda kwa jina la Ngongingo. Tunafahamu kabisa kwamba Ngongingo ni wimbo ambao ameimba Baba Levo na RAY VANNY na ni wimbo ambao umepokelewa vizuri sana na watu wanaukubali. So baada ya kuperform, wakati wanaperform wimbo huo ni kwamba siku ya jana kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba kulikuwa kuna hali ya hewa kidogo ilikuwa inabadilika badilika mara kwa mara. Kulikuwa kuna manyunyu wakati mwingine yalikuwa yananyesha, ni mvua ilikuwa inanyesha kidogo pale uwanja wa Taifa, na kutokana na mvua hiyo basi kwa jinsi jukwaa ambavyo vilivyokuwa limewekwa ni kwamba upande wa mbele pale kidogo wa jukwaa ulikuwa hauna shade juu. So ni kwamba kulikuwa ni mvua ilikuwa inanyesha pale, na kutokana na mvua ile basi kukawa kwa jinsi ile ule mfumo wa ile flow ya lile jukwaa ulikuwa unasababisha kuteleza kiurahisi sana. So kutokana na viatu ulivyovaa, kama umevaa viatu fulani hivi ambazo ni rubber, ambazo zilikuwa zina rubber sole, sole yake ni rubber zaidi, inakuwa kidogo afadhali ina stick katika jukwaa, lakini kama sole ilikuwa kidogo iko flat, it means kwamba uwezekano wa kudondoka unakuwa ni mkubwa, ni kuteleza. So hicho ndio kitu ambacho kimemkuta RAY VANNY. Ni kwamba wakati anafanya show na Baba Levo wimbo wao wa Ngongingo, ni kwamba kwa bahati mbaya ni kwamba RAY VANNY aliteleza. So ni kwamba alivyoteleza ni kwamba cha ajabu au cha kusikitisha zaidi ni kwamba hakunyanyuka, hali ilikuwa ni mbaya, kwa hiyo ikabidi wambebe na kumtoa. So ni kwamba show ya RAY VANNY iliishia pale baada ya kuteleza, na alibebwa akatolewa na baadhi ya watu, timu yake nzima ikambeba kwa ajili ya kumtoa, na kwa bahati nzuri kulikuwa kuna gari pale pembeni, kwa hiyo gari ikawashwa pale kwa spidi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamwaisha hospitalini ili wakajue nini hasa kinaendelea. Kwa hiyo ikabidi wamwaishe hospitalini haraka iwezekanavyo. So kutokana na hilo basi show ya RAY VANNY ikaishia pale, then lakini haikufanya kwamba show nzima ya Wasafi ishie hapo, kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wengine wakubwa bado walikuwa hawaja perform, kama vile Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa haja perform. So ni kwamba Diamond ikabidi apande jukwaani, na the way alivyopanda na kila kitu kilichotokea nitakuletea katika update inayofuata, lakini kwa show ya RAY VANNY ikaishia hapo, na kitu ambacho kimetokea kiukweli kimesikitisha watu wengi sana, na hii sio mara ya kwanza kumuona RAY VANNY anadondoka jukwaani. Hii ni takriban mara ya pili kwa msanii huyu kudondoka jukwaani. Mara ya kwanza alidondoka kule Sumbawanga katika tamasha kama hili la Wasafi Tour, ambapo kule bwana kiukweli walidondoka mpaka chini na kudondoka the way walivyodondoka kule Sumbawanga, na kwenye napo pia mvua kidogo ilikuwa inanyesha, lakini the way alivyodondoka kule ilikuwa ni hatari zaidi ya alivyodondoka siku ya jana. Kwa hiyo hopefully ni kwamba atakuwa poa. So ni kwamba hii ni mara ya pili kwa RAY VANNY kudondoka jukwaani, kipindi kile alidondoka na Diamond, na pia sio msanii wa kwanza pia vile vile kudondoka jukwaani kwa miaka hii miwili iliyopita. Harmonize pia alidondoka kule Mtwara, lakini Harmonize yeye inaonyesha kwamba alifika, yani alidrop vizuri, tunaweza kusema hivyo kwamba alifikia viungo ambavyo havikumfanya awe na maumivu ya kuwa na impact kubwa sana kwake. Kwa hiyo ikabidi anyanyuke na akaendelea na show. Huyu alikuwa ni Harmonize. So RAY VANNY kwa siku ya jana ni kwamba kama vile alifika chini vibaya kiasi kwamba akashindwa kuendelea na performance pale stejini.
So kutokana na hilo basi kumepelekea mambo mengine tena kuibuka. Ni kwamba tulikuwa tunafahamu kwamba kabisa kwamba baada tu ya show ile ya Wasafi Tumewasha na Tigo pale siku ya jana pale uwanja wa Taifa wa zamani, ni kwamba leo siku hii ya leo mnamo tarehe 31 Januari ilikuwa inatakiwa pia kuwepo na show basi ambayo ilikuwa inafuata, yani ilikuwa inaitwa after party, kwa ajili ya kuvunja kamati kama the way Diamond Platnumz mwenyewe alivyokuwa amesema. So kutokana na hilo basi ni kwamba ile show ya after party imekuwa cancelled kutokana na issue nzima ya hivyo vitu vilivyotokea, kwa sababu sasa hivi hawana muda sana wa kufurahia, kwa sababu kuna msanii wao mmoja wapo ambaye sasa hivi ndio kama vile wanamchukulia kama firstborn baada ya Harmonize kujitoa katika lebo hiyo, ni RAY VANNY ndo anafuata, yani yuko pale baada ya Diamond anafuata RAY VANNY. Kwa hiyo ni kwamba RAY VANNY yuko hospitalini bado na bila shaka tutapewa zaidi update kuhusiana na hilo kwa karibu na channel yetu, lakini Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka party, ameweka ile poster ya ile after party ambayo ilitakiwa ifanyike maeneo ya beach Kidimbwi kuanzia saa 12 jioni siku ya tarehe 31 Januari 2021, ambapo viingilio vilikuwa ni kwamba regular 20,000, table 100,000, na pia vile vile kulikuwa kuna viingilio mpaka vya 200,000 na 300,000. So ni kwamba show hiyo bwana imekuwa cancelled, na Diamond mwenyewe ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba cancelled, kisha akasema kwamba my beautiful people, ningependa niwajuze kuwa leo hakutakuwa na after party tena pale beach Kidimbwi. Siku ya leo tuitumie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tamasha lililofana siku ya jana, lakini pia kumwombea ndugu yetu RAY VANNY aweze kupona haraka. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amefanya, ni kwamba amesema kwamba siku ya leo itumike kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile kumwombea RAY VANNY aweze kupona haraka. So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz ameandika na watu wamekuja kucomment. Kwa kweli comment zimekuwa ni nyingi sana. Ni kwamba watu wengi sana wamekuja kucomment na kuweka maoni yao kumwombea au kumtakia heri RAY VANNY aweze kupona ili business ziendelee za burudani. So ni kwamba Tanasha Donna World ameandika kwamba maskini kumbe ameumia kweli ila atapona inshallah. Amecomment hivyo. Babu Tale alikuja kucomment hapa akasema kwamba anaitwa Simba Misimamo. Ameandika hivyo Babu Tale. Kuna mtu amesema kwamba kwa wale wanaopenda huyo hiyo kwa husiani, ila wengi sana ni kwamba wamekuja kucomment kumtakia heri au kumtakia afya njema RAY VANNY, kwa sababu the way alivyodondoka na alivyokuwa anaondolewa, alikuwa wakati anabebwa kutolewa pale stejini, kiukweli alikuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa na maumivu makali. So ni kwamba ni kitu ambacho kiukweli kimesikitisha au kimegusa hisia za watu wengi sana katika mitandao ya kijamii huko Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, na watu wengi hususan, yani imegusa sana hisia za watu wengi sana ambao walikuwa wameparticipate katika show ile ya Wasafi Tumewasha Tour. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Huyu hapa anaitwa, kuna mtu hapa amesema kwamba mwe jamani, kwani aliumia sana alivyoteleza pale, ni kwamba mdogo wangu Mungu akuponye, ameandika hivyo. Huyu anaitwa Eva Veron. Kuna mtu amesema kwamba hamjui Mungu mpaka mwanguke kwenye stage. Huyu anaitwa Rifa TY ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hizo ni laana. Huyo tena Rifa alikuja kurudia tena kuandika comment. Kuna mtu akasema kwamba Mungu atamfanyia wepesi, amina. Huyu anaitwa Pretty Mo 7 ameandika hivyo. Mwenyezi Mungu amfanyie tahafifu, ampe afya njema. Huyu anaitwa Rai Seveli. Kuna mtu amesema kwamba mshaanza kurogana. Huyu anaitwa B Control 4. Kuna mtu amesema kwamba jamaa kaanguka vibaya. Nyonga ile itakuwa imeumia. Huyu anasema, huyu anaitwa Mkamilifu Simba ameandika hivyo. So ni kwamba watu kwa the way watu ambao walishuhudia tukio lile wanasema kwamba wengine kama huyu hapa ameandika kwamba ni kwamba amedondoka vibaya, atakuwa ameumia nyonga. Kuna mtu amesema kwamba kwa hiyo ameanguka kama tembo, bwana nyie mkianguka hamnyanyuki. Huyu ameandika hivyo, anaitwa Official Aisha amesema hivyo kwamba ukikumbuka vizuri ni kwamba Tembo Harmonize alivyodondoka alinyanyuka, lakini wao RAY VANNY inaonyesha kabisa kwamba ameshindwa kunyanyuka, labda maumivu yalikuwa ni ya hali ya juu. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Na wewe pia ukiwa kama mdau, bwana, weka comment yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.